Neema ya kuwa mke bora mimi kwanza. Hiyo Mungu naye ni mzuri bana. Hakupi mtu bora kama wewe si bora, anakupa wa kufanana. Kwa hiyo saa nyingine tulikuwa tunaomba pointi zetu zile rahisi, bora nipe kufanana na mimi. Ukoje utajijua mwenyewe. Kwa hiyo tutatoa muda wa kwenda kuomba rehema ili tuchunge zile tabia zetu, ili tunapoenda kuomba, ukimtaka mtu bora, wa kwanza kuwa bora awe ni wewe. Kwa hiyo muombe Mungu kwamba naomba Mungu niwe bora, tabia zangu ziwe bora, mienendo yangu iwe bora. Then namba mbili, huyo mtu bora sasa aje, ili muendeleze ule ubora wenu. Sasa kama unataka mtu bora wewe si bora, unakuja kumfurumua. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama unataka uchumi, kuna mtu akiwa na pesa utamjua tu yeye, hata una haja ya kujiuliza. Bwana angalia kama hujaja soda leo, pokea soda hapo. Sio yeye anaongea, ni pesa. Sasa usimuombe Mungu akupe pesa kama una utulivu wa kumiliki pesa. Brother, tunajuana. Kuna jamaa alikuwa na 50 mtaani anatutesa. Kila kijua akipita, pateni vitu 50 anayo. Tunataka tuombe Mungu upate hela nyingi. Zile ndogo umeweza kuzimiliki. Nataka Mungu akupe biashara. Umeuliza changamoto za biashara. Nilikuwa nafanyaga biashara kwenye M-Pesa. Moja nikatapeliwa 270,000. Mimi mwenyewe hapa na macho yangu. Linki natuma siwezi ndio nitumia. Ila message ipo. Mimi mafie. Tumia 170,000. Haya baba, nitakuletea, nikatuma. Ongeza laki, sawa mkuu, nitakuletea, sawa. Ongeza laki. Ah, nikasanuka. 370 mafie vipi? Kuja kugundua nimeshaingizwa mjini. Sasa nikaumia, nikazingatia moyoni, nikamwambia Bwana, narushwa 270,000 hivi. Sasa nikakumbuka, unajua ukikosa Mungu usikose hata mkwara. Huwa na mkwara utakusaidia. Nishatapeliwa hapo, sitakiwi nitumie Mungu, nikatumia mkwara, nikamwambia mjomba, hizo hela zitakuzika hizo, zitakununulia jeneza. Nikakata simu. Nimekata nikaona laki imeingia hapo. Na laki ilipoingia nikagundua nimemrudishia laki, ngoja kwanza nizihamishe kabla hujazichukua tena. Nikapotea 170,000. Kwa hiyo ukimwomba Mungu upate biashara nzuri, hakikisha pia unajua changamoto za biashara zipo. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, ni hapo sikutumia Mungu, hapo nilitumia mkwara nikapata laki. Nikamwambia Bwana nakushukuru. Sababu nimetoa jasho kila mahali. 270 sio kaela kadogo. Sasa basi, kwa nini nasema hivyo? Kila baraka utakayoomba kwenye haya maombi ina side B na changamoto zake. Kwa hiyo lazima unataka mchumba, unaolewa lini? Sio unakaa naye miaka 7 hapo mkatutesa. Kila siku mnaamka na kuondoa. Na muda wa kuomba umeisha. Mwambie mzee Bwana akupigisha mara 7, anakupiga nje anakutangaza. Huyu tumempiga nje kabisa. Tena angekuwa ni kijana kama mimi sina kuvumilia. Lakini ni vizuri. Unataka mchumba? Ndio. Unakiota bro. Au unamchukua kwa naye pale kwenye. Utakuwa ukimchukua ama naye. Bila anasema mtu ataachana na baba yake na mama. Ataambatana na nani? Sasa dada unaomba mchumba, mtu yuko kwao, anakuambia nitakuoa hivyo hivyo. Ukakae na mama mkwe, unaweza? Umejipanga? Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Nini ukiandika hapo nataka mchumba, mwambie Bwana pia wa aina gani? Mwenye uwezo wa kulipia chumba au mwenye uwezo wa kununua kiwanja? Nacheka. Chukua kwenye hadithi, ndio kweli tu. Ili ujue unachoomba, usije tu kaomba mume utapewa. Naenda kukaa pale kwao wote, wewe ni mfanyakazi. Wadada yuko tayari? Kina dada mko tayari? Unajua tukiombaga tunaomba vibaya, maana hatuombagi vizuri. Ukimuomba mtu, ukiomba hitaji lako hakikisha naangalia faida zake na hasara. Huko baadhi utaweza kustahimili. Kuna mara nyingi sana ukisoma historia ya wana wa Israeli, kila mara walipofanya dhambi walikuwa wanakula na kushiba. Kwa hiyo hata na sisi kwenye haya maombi, kama hujaweza kustahimili kushika laki, omba kwanza 10,000 ukae nayo mfukoni wiki moja wiki mbili, uzoee zoee. Baadaye muombe Mungu akupandishe taratibu. Nasikia kuna vijana wakipata milioni hapa kanisani haji tena. Bro, nina mishemishe huku town sasa hivi nitakuja Jumapili ijayo. Ikifika nyingine, ah brother, nimeitoa mahindi yangu mahali koja koja. Aliomba nini? Laki. Inamtesa. Muombe milioni. Wewe tena kanisa. Bye bye. Watu wa Mungu ni vizuri kwamba yale mahitaji yetu ni ya muhimu, ila pia jipange, jipime, una uwezo wa kumiliki baraka. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu basi tumesema tunazingatia maoni, Nasema nikwambia hayo mambo kwa sababu sisi ni vijana na tunatamani vitu vikubwa, ila hatujajiandaa kuvichukua. Ila cha kwanza mimi ninachotamani tuombe pamoja na hao mahitaji, tuombe toba kwa Mungu. Na nimesema wakati tunaomba toba kwa Mungu, wale wapenzi achana nao, wasamehe. Hizi siku tatu wape likizo. Kama nilipokuja kumwandikia mke wangu message nikamwambia, mama, nimeshaingia ibadani, Bwana akubariki sana. Tutamtafuta tena kesho au mkitoa ruhusa kwenda kuona. Kwa sababu gani? Hapa nipo kwenye ufalme mwingine, nimemilikiwa na Mungu. Kwa hiyo lazima nikae kwa heshima, kwa tahadhari, kwa adabu, ili anapohudumia wengine anihudumie na mimi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninaomba watu wa Mungu, yule mwana mpotevu alizingatia moyoni mwake, na wewe zingatia moyoni mwako. Yale mahitaji uliyoandika, zingatia moyoni mwako, yakubadilishe wewe kwanza, kabla yule mwingine hajafikiwa. Bwana aanze na wewe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa sababu basi muda umepimwa kwa neno hili, naamini tuko tayari kuomba. Au niendelee kidogo? Sina tena cha kusema. Nachoweza kusema tu ni kwamba andaa moyo wako, toba itoke ndani, lakini badili mtazamo wako. Vile ambavyo ulikuja navyo viache, mpe Mungu nafasi. Sisi ni vijana, tuna mambo mengi, tuna mipango mingi, ila pasipo Mungu, ila anasema pasipo yeye, huyo neno alikufanyika. Kwa bila Mungu hatuwezi kufanya chochote, watu wa Mungu. Bila Mungu hakuna mahusiano mazuri. Bila Mungu hakuna uchumi mzuri. Bila Mungu hakuna mafanikio mazuri. Bila Mungu hakuna elimu nzuri. Kwa kila kitu msingi wake wa kwanza Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye haya maombi, msingi wa kwanza tunaotakiwa tuujenge ni yeye kwanza, uso wake, uwepo wake. Haya mengine yote tutakayoomba yatakuja. Lakini tuhakikishe kwamba tunazingatia kwanza moyoni. Leo anasema akazingatia moyoni mwake. Sisi tuzingatie. Inawezekana umefanya uovu mwingi sana toka mwaka umeanza. Zingatia moyoni kuomba toba, kuomba rehema. Zingatia moyoni kumuona Mungu kwa namna tofauti. Hatujaja hapa kujitesa. Nimesema chakula ni kizuri na kitanda ni kizuri, lakini huu muda utakumbukwa. Na kwa sababu sasa hivi tuna nguvu, nataka niwahakikishieni kuna wakati tutakuwa wazee, tutatamani kuomba tutashindwa. Lakini huu wakati ni wakati wa kuwekeza. Na kile tunachowekeza tutakivuna tusipozimia mioyo. Nimemuona Mungu sana, nilikuwa ninaomba mara nyingi, tulikuwa tunaomba tukiwa vijana na nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa ninamwamini Mungu. Lakini basi kitu cha msingi kwenye haya maombi pia kingine, baada ya toba, amini kile ambacho utaenda kuomba Mungu amekupa. Ondoa wasiwasi, ondoa hofu. Kuna wakati mwingine maisha yetu, historia zetu zinaweza zikatupa shida, lakini muombe Mungu akupe neema kuona vile Mungu anavyoona. Maisha yako yale ya nyuma hayana kazi na wewe, lakini ya kesho yanakutegemea wewe. Kwa anzia kwenye haya maombi kuelekea kanuni yako katika jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sio yule wa jana kila siku. Usifanye mambo yale yale ya miaka yote. Mungu akupe neema kuanzia kwenye haya maombi tunapoanza leo, maisha yako ya leo na ya kesho yakawe bora zaidi. Kila siku inayokuja kwenye maisha yako umuone Mungu kwa namna tofauti, na ukizingatia hivyo ndani yako utamuona Mungu. Kuna vitu mnakataga. Sisi ni vijana, kwa sababu sisi ni vijana, lazima tumuombe Mungu atupe mtazamo wa mbali. Upo dada? Ndio. Wewe ndio. Huyu dada akisema mimi ni mjukuu wa mchungaji Boniface, si watu watamfahamu kwa urahisi? Si watu watamjua? Bonifatio ndio yule mchungaji ndio. Lakini hiyo haitoshi. Kwa sababu kesho utakuja kuwa na watoto na wewe. Muombe Bwana akupe neema. Mtu akisema mimi ni mtoto wa Mafie, yule fulani ndio. Kuna changamoto unajieleza, mimi naitwa Marko wa nani, wa Masai. Wa wapi? Wa kule Songoro. Wa nani? Hizo ni laana za zamani. Tuzingatie katika jina la Yesu. Nacheka, ni vitu serious. Kuna vitu vinaniumizaga akili yangu sana. Kama mtoto wangu ajieleze maswali 10 sijajulikana, takuwa sikufanya kitu kwenye ufalme wa Mungu. Takuwa akisema mimi ni mtoto wa Marko imeisha. Ah, yule kule kitandio basi. Sasa sisi ni vijana. Haya mambo sasa hivi tunaweza tusiyaone sana, lakini yana umuhimu sana. Kwamba legacy utakayojenga itafanya ujulikane. Utakapomtumikia Mungu utafanya ujulikane. Utakaponyenyekea mbele za Mungu na kutafuta uso wake Hivyo vitu vitakutambulisha. Yesu alisema kama amniamini mimi, aminini kazi. Kwa kazi ambayo tunaifanya inatutambulisha mbele za Mungu. Sasa mimi nina struggle eneo moja kwamba Bwana, mtoto wangu popote duniani akisema mimi ni mtoto wa Marco nisi. Wako nani? Wako nani? Hiyo laana sitaki katika jina la Yesu. Sijui kama kuna watu wanaungana na mimi. Lakini hakuna shida. Inawezekana mtu mwingine ana shida ya kujulikana hata kwenye kitongoji. Lakini kwa sababu sisi ni vijana, tamani Mungu akupe neema ujulikane. Kuna kujulikana kwa njia hizi. Njia ngapi? Nzuri au mbaya? Alafu Bwana amesema nimeweka mbele yako uzima na mauti. Kuchagua amekupa wewe hiyo kazi. Hapo haipo. Kwa chagua, utajulikana kwa sababu ipi? Sababu ni nzuri au mbaya. Lakini Mungu amekupa utashi wa kuchagua. Ila mimi kwenye maombi ninatamani ni hitaji langu na sio kwenye maombi kutoka huko nyuma. Sababu ninatumia changamoto sana kujitambulisha. Watoto wangu wasipate hiyo changamoto katika jina la Yesu. Na inawezekana kabisa watu wa Mungu. Na wewe tamani kwamba uzao wako usipate changamoto kusema mimi ni mtoto wa Mafie, Mafie yupi? Unajua sehemu fulani hivi kule Momela ndio. Kuna Mafie wengi, ni yupi huyo? Unajua yule anaendesha pikipiki. Hakuna hizo biashara. Mafie bro, bado kuna njia katika Mungu ya kukufanya Mafie ndio. Jamani, inawezekana haya mambo. Bwana asifiwe sana. Tusiangalie maisha yetu ya huku nyuma. Tuvae mtazamo wa Mungu kwamba anatuwazia mema. Tuvae mtazamo wa Mungu kwamba ametuumba ili tukazae matunda. Ametupa neema ya kumiliki na kutawala. Sasa kama kuna hiyo neema ndani yetu, sisi ndio tuamue kuitumia kwenye haya maombi. Kwa hiyo hata kwenye haya maombi, muombe Mungu. Mwanzo 1:26 anasema kusudi la Mungu kabisa kutuumba ni kutawala na kumiliki. Lakini shetani alivyo mbaya, tunatawaliwa na kumilikiwa. Si ndio jamani? Lakini ukiamua unaweza ukajikomboa kwenye huo mtego katika jina la Yesu. Na kwenye maombi pia muombe Mungu, zingatia moyoni mwako kwamba nitatawala na kumiliki katika jina la Yesu. Lakini tufanye haya mambo yote, sosi ya kwanza tuombe rehema, toba kwa Mungu. Hiyo toba tutakayoomba itafanya Mungu ajidhihirishe ndani yetu na itafanya uwepo wa Mungu uonekane. Mungu awabariki sana. Naamini tumeelewana kwa muda huu mfupi, lakini zingatia moyoni mwako kumuona Mungu kwa namna ya tofauti. Vile ambavyo leo tumeingia hapa Jumapili, tusitoke hapa na historia ile ile. Tusitoke hapa na mawazo yale yale. Tusitoke hapa na maisha yale yale, lakini tutoke na kitu kingine cha tofauti ambacho kitamwakilisha Mungu. Biblia inasema sisi ni nuru. Kama sisi ni nuru, watu wanatutazama sisi, watu wakituona wameona mwanga, si ndio? Hii balbu hapa tukizima itakuwa giza. Sisi ndio hizi balbu hapa, kwamba tuna kazi ya kumwangaza Yesu kwenye maisha ya watu. Wakati nakuja hapa, nimeenda sehemu moja, kuna familia niliwahi kukaa hapo chini ni ya Waislamu. Nikatamani nifike hapo. Na waliponiona wakasema, mchungaji, mtumishi umekuja, umekuja kutuombea. Wakaanza kueleza matatizo yao. Yule baba akaja ni Muislamu, akavua kofia akakaa hapo chini. Mimi nimekaa kwenye kiti nikaogopa. Lakini sasa nikajua sio kwa sababu yangu, kwa sababu ya Mungu. Mama akawa ananiambia, mwambie mtoto wangu huyu ana shida hii, muombee huyu. Baba akamwambia, mwambie yote mama. Amekuwa na ile kofia yao. Na mimi nikamwambia sijajipanga kuja kuomba hapa leo, ila nitarudi kuja kuomba. Kwa sababu sikuwa na maelekezo ya kuomba. Sasa vita ambayo utaimaliza usiianzishe. Unajua tunaomba kwa roho lakini na kwa akili pia. Kwamba ningeomba mapepo yakalipuka mpaka sasa ningekuwa pale. Sasa ungenielewa, Mafia ungenielewa kweli? Wangesema yule jamaa anapita mtini, kumbe nimechokoza mtu viatu. Nikamwambia tu na mnisamehe. Tarudi wakati mwingine. Yule baba akarudisha kofia yake akaniambia basi Mungu akubariki. Karibu tena. Kwa nini nasema hivyo? Lazima ujue ni nani nafasi yako katika Mungu, uitumie vizuri. Na kile kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yako, lazima ujue pia kukitumia mahali sahihi kwa wakati sahihi. Kwa sababu una nguvu tu, kwa sababu wewe ni mzuri, uzuri wako si wa kila mahali, kuna mahali unapostahili. Kwa sababu una uwezo, uwezo wako si wa kila mahali, kuna mahali unapostahili. Kwa sababu una pesa, usiitumie mradi, kuna siku itaisha bro, utakumbukana. Kwa hiyo ni vizuri tukamtumikia Mungu kwa roho na kwa akili. Si ndio ametupa akili? Na kila kitu tunachofanya kwenye maisha yetu kinaanzia rohoni.
Kamilika narudi nimekuja mwilini. Kwa sasa pale ningeweza nikasema asante Yesu, baba akavua kofia tena akakaa chini, rapa pa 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 umepiga. Yanalipuka mpaka saa 6. Siji tena hapa. Lakini ni oda ya Mungu. Mungu kanituma kufanya hivyo. Nilikuwa sijatuma, nikamwambia mnisamee, nitakuja siku nyingine. Na wakaridhika. Kama ni wewe ungeweza au ungeomba kwanza kidogo wapige mkwara wa kiroho. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tujue pia kusudi letu ni nini. Kwa nini tuko hapa? Tuna kusudi la Mungu. Na lile kusudi ambalo Mungu ametupa neema tulifanyia ile kazi. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame. Sema tunaomba toba. Sababu tunaomba toba, ninaamini kila mmoja atajiombea. Kila mtu anajua maisha yake, kila mtu anajua njia zake, na akiri kwamba Bwana, nimekubali kubadilika, nimekubali kuacha kulala, nimekubali kuacha tabia zangu, niko hapa ili unione. Na ile toba utakayoomba itoke ndani ya moyo wako. Umuombe Mungu kwenye haya maombi.
Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu. Moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu. Moyo wangu, Bwana wangu,
Zako Bwana, kwa sababu ya wako Yesu, achilia nguvu na rehema, achilia nguvu na rehema katika jina la Yesu. Bwana achilia Bwana, achilia na maisha yetu, Bwana achilia rehema zako, Bwana achilia huruma zako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaelekeza na wewe Bwana, maisha yetu Bwana, badilisha mawazo yetu, badilisha mitazamo yetu. Jehova, tunaomba rehema yako Bwana ikahusike nasi. Bila wewe Bwana hatuwezi.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba rehema mbele zako Baba, tunaomba utusamehe kabisa katika jina la Yesu.
Kila mmoja aende mbele za Bwana. Sikia mimi kambi pamoja. Naomba kila mmoja acha unachofanya nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana, tunataka kukutana na Yesu hapa. Kabisa, tunataka kukutana na Yesu hapa. Tunataka kukutana na Yesu hapa. Kama kuna nafasi Mungu atakupa kufanya chochote, tunataka kumwona Mungu milele. Akisubiri kwa katika jina la Yesu. Hatukubali. Omba ni sawa Bwana. Nasema ni sawa Bwana. Kabisa, omba rehema kwa Bwana katika jina la Yesu. Ah. Asante. Yesu ndiye damu yako ilimwagika msalabani ili kutuokoa. Tulikumbuka usiku wa hapa, tunaona tunaenda kuona mahali hapa, maana tumepanda Karmeli, maana hapa tumepanda mlima Karmeli, tumepanda mbele zako mfalme. Bwana, tumepanda mahali pa juu, tumepanda mahali pa siri, tunapanda kwa siku kwako. Bwana, tunaomba kwa nasi ya Bwana, kwa nasi ya Mtakatifu, kwa nasi ya Bwana, kwa jina la Yesu. Baba, ninakuomba. Baba, ninakuomba. Katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, Bwana wangu, nakuomba. Naomba utakaso Bwana, naomba utakaso Bwana, naomba utakaso Bwana, naomba utakaso. Naomba utakaso Roho Mtakatifu Mungu wetu, naomba utakaso Bwana, naomba utakaso Bwana, naomba utakaso Bwana. Yes, yakapo, kwa jina la Yesu. Haleluya Bwana, haleluya Bwana Yesu. Takasa mioyo yetu Bwana, takasa Bwana, takasa, takasa kila mmoja, safisha Bwana, osha kabisa Bwana. Yesu tuoshe, Yesu tuoshe, Yesu tuoshe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunaomba kibali, omba kibali mbele za Bwana majira haya. Mwambie Bwana, naomba nikubalike mbele zako tena. Mwambie Bwana, naomba nikubalike mbele zako. Hebu mwambie Bwana kibali. Mwambie Bwana nipe kibali. Mwambie Bwana nipe kibali. Wapendwa, hii ni saa serious sana, sio saa ya kushangaa jirani yako. Hii ni saa ya kwako na Mungu. Oh, na kuna kitu cha ajabu sana kinaenda kufanyika hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu, tunaomba kibali. Baba, tunaomba tukubalike mbele zako Mfalme, hata tutakapoziinua sauti zetu kukusifu na kukuabudu wewe Bwana. Baba, iwe kama mmoja, iwe kama mmoja Mfalme, ukituhudumia Mfalme Bwana, ukiviondoa vifungo vyovyote ambavyo vimefunga maisha ya mtu mmoja mmoja hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ukiviondoa vifungo ambavyo vimefunga mtu yote hata wale wanaofuatilia kwa njia ya mtandao, kwa jina la Yesu, wewe Bwana, asibakie mwenye changamoto yake, asibakie mwenye shida alionayo, asibakie mwenye shida yote ile, katika jina la Yesu, asibakie mwenye kifungo chochote, katika jina la Yesu. Wewe Bwana wangu, tunaomba kibali mbele zako Mfalme, ukubali kuwa pamoja nasi mahali hapa. Yesu, tunaomba utukufu wako.
Haleluya. Oh, Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Hebu inua mikono yako juu mahali ulipo tu. Hata kama umekaa, inawezekana umechoka. Na mkono wako juu mahali ulipo. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa nafasi hii ulionipatia kuwa mbele zako. Ee Yesu, asante. Ndio, naomba maanishe, mwambie asante kwa kuwa nimeingia kiwandani, nitengenezwe niwe vile unavyotaka Yesu. Ee Bwana Yesu, asante, maana mkono wako wenye uweza hautanipita. Sema tena, hautanipita. Umesema kila ajaye kwako hautamtupa nje. Nami nimekuja kwako, sio kwa viongozi, sio kwa wanadamu, ni kwako Yesu. Ninakuomba, ninakuomba moyo wangu kuanzia sasa uko tayari na kuomba siku hizi tatu isiwe bure. Kuanzia sasa historia yangu inabadilika. Ndio, rudia tena, sema historia yangu inabadilika. Sema tena, historia yangu inabadilika. Sema kwa jina la Yesu. Rudia mara ya pili, rudia mara ya tatu, rudia tena kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, asante kwa kuwa unatawala mahali hapa, na sasa unanihudumia. Sema katika jina la Yesu. Shukuru Mungu ndani ya moyo wako. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu. Katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante, asante Yesu, asante, tuimbe, asante, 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 asante. Kwa sauti mbali zaidi.
Fahamu zetu, la sivyo tutateseka hapa. Usijielemee. Sawa, kweli tumefunga, lakini tukiendelea hivi kuna vitu havitatokea. Sawa, kila mtu amechoka, lakini fanya, ongeza bidii kwa.